Nini? Kwa pale unapata theme kwamba since way back wasanii wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakiitwa kwamba ni wabana pua.
Sio, lakini
Bad news ni pale ambapo jibu ambalo limekuja kutolewa au post ambayo imekuja kupostiwa na King Kiba, ile ndio imeanza kuleta mjadala sasa kwamba yo
sasa and the issue is hiyo kubana pua kama ulivyosema pia ilikuwa inachukuliwa kama diss, like haufanyi vizuri isipokuwa unabana pua. Unaelewa eh?
Kiufupi ilikuwa ni yani muziki wa kuimbaimba walikuwa wanaoita hivyo. Yani muziki wa kuimbaimba aka wa banapua kwa ujumla.
Si ndio sasa?
Haijalishi unaimba vizuri, unaimba vibaya, as long as wewe unatumia melody ya kuimba, wewe ni nani?
Mbana pua.
bana pua.
Full stop.
Alikiba alijibu kupitia kwenye Insta yake.
Akasemaje Alikiba? Akamjibu Master J baada ya kumuita yeye ni mbana pua.
Alimjibu. Hakupendezwa na kile kitu.
Akasemaje Kiba?
Kwani watafutie au unayo hapo pia?
Tutafute.
Anasema by the way ikifika saa 8:30 tutapiga story na meneja wake King Kiba, namzungumzia mkubwa Aidan.
Aidan.
Kwa tutakuwa naye na mastori.
Yeah.
Uzuri ndio show ya taifa hii ndugu zangu. Leo kazi ipo. Lazima tujue kwamba pia kwa ile kauli hadi Kiba ameamua kuijibu, that means inawezekana ikawa imemharibia sana au imemkwaza kwa kiwango gani. Hasa kama management nao pia inabidi tusikie kauli yao baada ya huu mchongo kwenda viral kiasi hiki au vipi? King Kiba kupitia news feed yake aliposti, lakini pia akaweka na kwenye Insta story yake.
Yeah. Na kwenye Insta story. Yeah.
Ehe.
Aliandika, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unaweza unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sasa tunakuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri. Utasema nini? Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima. Umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri.
Dalili za upinde ndo nini? Dalili za upinde ndo zipoje?
Kwa mimi ninavyoelewa dalili za upinde. Mzima tuone, afu zima hapo niongee, afu nione kama kitafaa kwenda hewani.
Kakapiwa.
Unataka mzimie mic kwanza au?
Kabla sijamzimia kwanza.
Wewe unataka
Unazungumzia upinde wa mvua? Una rangi 7.
Mimi naujua na mimi naujua huo.
una
Yeah, una rangi 7 upinde wa mvua. Tulifundishwa shule pia.
Au labda ukute labda Kiba alichokimaanisha labda kwamba dalili za upinde labda ana rangi nyingi kama
ni hivi
Anabadilika badilika hivi.
kinyonga, labda kama anabadilika badilika kama kinyonga.
Mi nimeelewa hivyo pia.
Au kuna maana nyingine kwenye caption pale, lakini ni kama kuna tunda liliweka.
Sasa ipo kwa wale
Ni biringanya ile.
aliweka biringanya.
Biringanya ile.
Kwa wale wenzetu ambao wana
Lile nalo lina upinde lile.
Inabadilika badilika, usi kama rangi fulani ya zambarau hivi.
Kwamba linaungia mboga mna linaunga nyama.
Inabadilika badilika. Baadaye kama kachumbari hivi alieleweki.
Ndio zipoe bana Mkogoti, hebu waulize wana wa Tanzania huko kwenye Instagram ni watupe comment hapo.
Baba, una dalili za upinde ni nini?
Dalili za upinde ndo zipoje? Kwa sababu bado sijapata jibu weza amini. That's why pia baadaye pia nataka tuzungumze pia, ikiwezekana baadaye saa 8:30 washikaji zangu sauti za radio ziwe juu sana.
Mpaka sasa hivi
Tutapiga story kama sio King Kiba basi meneja yake Aidan. Watuambie imewakwaza kiasi gani, kwa sababu Kiba sio mtu ambaye waga anajibu jibu sana watu. Yaani hadi imefika hatua ya yeye kuposti, manake ni swala ambalo limemkwaza kwenye kiwango cha juu sana.
sio, ina maana amekwazika na hiyo kitu.
Lakini sasa inabidi tupige story na NIKKI MBISHI.
Unajua kwa nini tunapiga story na NIKKI MBISHI? NIKKI MBISHI ni msanii wa hip hop, wasanii ambao walijengwa mapema na kuita muziki ambao wasanii wengine wanafanya wa kuimba kama ni muziki wa kubana pua.
Si ndio?
Sasa yeye kama msanii ana maoni gani kuhusiana na jibu la Alikiba kwenda kwa Master J? Kwa sababu yeye ni msanii wa hip hop na Alikiba pia ni msanii mwenzie, japokuwa ndio hivyo wa kubana pua. Sasa yeye ana maoni gani juu ya hili kauli?
Na hata Alikiba pia akamjibu Master J kwa kutumia pia lugha ngumu. Master J unamuita Master J, ushaelewa eh? Unaombe wewe mzee una viashiria na hata Alikiba pia akamjibu Master J kwa kutumia pia lugha ngumu. Master J unamuita Master J, ushaelewa eh? Unaombe wewe mzee una viashiria. No, you could have used some other words to insult Master J au to make him look ridiculous. Lakini wewe umekwenda kusema mambo ya upinde nini, lakini okay, does Master J lie? Ni kwamba anachosema Master J sio kweli? Kwani wewe ukiangalia kwa akili yako tu ya kuzaliwa, use your fucking common sense, unafikiri Master J anadanganya? So na imeprovika pale, umeona Dogo Marioo kaenda ameimba yeye vibaya. Crowd kwanza, hata wale tu maneno walikuwa wanajua, walitegemea wataimba na hivi everybody sing. Hakuna cha everybody sing. Sisi tumetoa viingilio tukuangalie wewe unapoimba, afu unatuambia mashabiki ndio tuimbe. Yaani hela yangu ije kunitesa hapo kwenye show. Imba wewe Marioo, sisi tumekuja kuangalia wewe unavyoimba, afu wewe unatuambia everybody sing, unaushausha mikono tu, sauti imekukauka. Ndio maana nikauza hizo sauti zenu za kompyuta, uaga mkitoka kurekodi mnaziachaga kwenye kompyuta, au mtu akikwambia imba vile nilivyosikia huu wimbo utaweza. Taste ya muziki wa Bongo Flava sawa, Bendi za kibongo zikiperform, wanaongoza ni wale wanaopiga live.
Anaitwa Unju, washikaji zangu, anaitwa Unju.
Yeah.
Bin Onuk.
Baba Malcolm.
Baba Malcolm.
Sharp to pass.
Baba Malcolm.
Lakini Baba Malcolm hakuishia hapo hapo.
Ndio.
Ana maoni kutoka kwake kwenda kwa wasanii wakubwa, namna ambavyo wanapokea maoni ya watu mbalimbali ama wadau wa muziki mbalimbali, huwa wanapokeaje?
Kwa mfano siku moja nilisema ilitokeaga feud zamani, kama unakumbuka Ben Pol alisemaga kama kwenye Twitter si kwamba Alikiba is overrated, ikaletaga feud sana. Wewe ushaonaga ushikaji wa Ben Pol na Alikiba? Ehe, ni hilo neno overrated kwamba mbona kama ma credits ni mengi kuliko uwezo, unajua hizo. Ehe, kwa hiyo na mimi kuna siku niliandika sema da, Alikiba mashairi yake huwaga ni anaungaunga, yani sio mwandishi mzuri. Unaweza ukafikiria stori zake visa, lakini kwa sisi tunaojua muziki unavyotakiwa uandikwe, mule hamna mwandishi mule. Watu hamna. Wewe Alikiba nyimbo zake unazisikia? Babu sawa, nyinyi ni mashabiki, mimi mwanamuziki, mule hamna mwandishi, mimi nikutajieni waandishi wazuri wa nyimbo, umeshaelewa? Kwa hiyo si kwa ubaya hata, lakini tukiaddress hivyo vitu katika lugha fulani hivi za upole, labda watu wanakuwa they don't pay attention to listen kwamba what somebody is saying au kitu gani ana advice kwa watu, sio? Lakini ukitumia kidogo lugha fulani ngumu, ndio watu wanaanza kupay attention kwamba huyu jamaa akasema nini.
The only thing ambayo mimi naweza nikaizungumza kwa sasa hivi kwa hapa tulipofika ni nafikiri mchongo wa nafasi au respect kwenye anachokifanya mtu this time around kama kimeanza kupoteana sana. Yani this time around hatuangalii kwamba wewe umeifanyia nini tasnia, tunaangalia kwamba yani sasa hivi wewe umefanya nini yani.
Currently, sio?
Yani wewe sasa hivi umefanya nini yani umezingua.